Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, Kamala Harris, mwanamke wa kwanza mweusi kuwania umakamu wa rais nchini Marekani, ateuliwa na mgombea urais Joe Biden wa chama cha Democrats. Rwanda yaanza kutumia ndege zisizo na marubani almaarufu kama drones kusambaza dawa kwa wagonjwa wa saratani.
Nyibonye kuri drone byaramfashije kuko
Droni ilitusaidia sana kutufikishia dawa hapa nyumbani. Nafurahi sana mpango huu ulitusaidia.
natangaga amatike menshi.
Na leo dunia inaadhimisha siku ya kimataifa ya vijana. Je, wajua wapo vijana wanaolia kwa uraibu wa ngono? Utamsikia mmoja leo kutoka nchini Kenya.
Mi naenda tulale na wewe nirudi, na usiku nikisikia nahitaji mwanaume naweza tafuta yeyote tu niende na yeye, hiyo shida iniishe.
Kwanza ni muktasari wa habari na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Mgombea urais wa chama cha Democrat nchini Marekani Joe Biden amemteua seneta wa California Kamala Harris kuwa mgombea mwenza wa kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu dhidi ya Donald Trump utakaofanyika Novemba mwaka huu. Kwenye mkutano na wanahabari, Rais Trump amesema ameshangazwa sana na uamuzi wa Biden kwani Bi Kamala ana msimamo kama vile kutaka kupunguza hela za matumizi za wanajeshi wa Marekani.
She is a person that's told many, many stories that weren't true.
Yeye ni mtu ambaye anasema mambo mengi sana yasiyokuwa na ukweli. Yeye ni mtu ambaye anaunga mkono kuongeza kukusanya kodi, anataka kuweka fedha kwa jeshi letu kwa kiwango ambacho hakuna mtu ambaye anaweza kuamini.
She's very big into raising taxes. She wants to slash funds for our military at a level that nobody's can even believe.
Nimeshangaa sana kwa sababu hakupita uchaguzi wa ndani wa chama.
She is against fracking. Fracking's a big deal.
Watu wengi walifanya vizuri kuliko yeye.
She did so poorly. Many people did much better than her in the primaries. She did very poorly in the primaries.
Wakati wa kura za ndani za chama cha Democrat, Kamala Harris hakumkosoa tu Rais Trump, ila alitaka kujua pia msimamo wa Joe Biden kuhusu suala la ubaguzi wa rangi. Rais Trump anasema kuwa anashangaa na uamuzi huo kwani Bi Kamala alimdharau Joe Biden mara kwa mara.
One of the reasons that surprised
Moja ya sababu iliyonishangaza ni kwamba alimdhalilisha Joe Biden kuliko alivyofanya Pocahontas.
Joe Biden, she was very disrespectful to Joe Biden.
Alikuwa akimdharau sana Joe Biden na ni vigumu kuchagua mtu ambaye hakuheshimu.
And it's hard to pick somebody that's that disrespectful.
Alisema mambo mabaya sana wakati wa mijadala na kura za ndani za chama cha Democratic kumhusu Sleepy Joe.
She said things during the debates, during the Democrat primary debates, that were horrible about Sleepy Joe.
Kumekuwa na maandamano mengine makubwa ya kupinga serikali katika mji mkuu wa Mali, Bamako. Maelfu ya watu wameelekea barabarani wakimtaka Rais Ibrahim Boubacar Keita aondoke madarakani. Wamesema wanakasirishwa na ongezeko la ghasia za makundi ya kijihadi na ufisadi. Na New Zealand imeahirisha kufungwa kwa bunge kabla ya uchaguzi mkuu baada ya kuzuka kwa maambukizo mapya ya virusi vya korona nchini humo. Waziri Mkuu Jacinda Ardern ameambia mkutano wa wanahabari kwamba hakuna uamuzi uliotolewa kuhusu kuahirishwa kwa uchaguzi. Hii ni baada ya mji mkubwa wa New Zealand, Auckland, kuripoti maambukizo ya watu wanne kutoka kwa familia moja. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda, na kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, mgombea urais wa chama cha Democratic nchini Marekani Joe Biden amemteua seneta wa California Kamala Harris kuwa mgombea mwenza wa kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu wa Novemba mwaka huu. Kamala anakuwa mwanamke wa kwanza mweusi kuwania nafasi hiyo ya makamu wa rais nchini Marekani. Rais Donald Trump ambaye atachuana na Joe Biden kwenye uchaguzi huo akiwania kutetea nafasi yake kupitia chama cha Republican amezungumzia uteuzi wa Kamala.
She did very, very poorly in the primaries, as you know. He was expected to do well.
Alifanya vibaya sana kwenye uchaguzi wa ndani wa chama.
He ended up right around 2% and spent a lot of money.
Alitarajiwa angefanya vizuri, lakini akaishia kupata asilimia 2 tu, akitumia fedha nyingi na mambo mengi yamefanyika.
She ended up at right around 2% and spent a lot of money. Got a lot of.
Kwa hiyo nimeshangazwa na uteuzi wake.
So I was a little surprised that he picked her.
Ni Rais Donald Trump. Lakini ni wanawake wawili tu waliowahi kuteuliwa kama wagombea wa nafasi ya makamu wa rais huko Marekani, akiwemo Sarah Palin wa Republican katika uchaguzi wa mwaka 2008, Geraldine Ferraro wa Democrats mnamo mwaka 1984, na wote hawakuwahi kufanikiwa na hakuna mwanamke yeyote aliyewahi kushinda urais wa nchi hiyo. Sasa uteuzi wa seneta Kamala Joe Biden na chama chake wanatuma salamu gani? Nimemuuliza swali hilo Mubelwa Bandio, mchambuzi wa siasa za kimataifa akiwa nchini Marekani.
Ukimzungumzia Biden ambaye amekuwa katika siasa kwa miaka 50, amegombea urais mara 4, amekuwa makamu wa rais kwa miaka 8, unaweza kuona kabisa kwamba baada ya kupitia majina ya wanawake 11 na wengine amempata Kamala Harris, mtekelezaji na sio mshambuliaji. Kwa hiyo ujumbe hapa ni kwamba amempata mtu ambaye anaweza akafiti yale yote ambayo alipata kuyazungumzia na pengine ambayo ni kinyume na upande wa pili ambao ni upande wa Republican.
Kuna vuguvugu la ubaguzi nchini Marekani tangu kifo cha George Floyd mwezi Mei mwaka huu. Je, hiyo ni kete ambayo anaicheza Biden katika mazingira ya sasa?
Huwezi ukalipuuza hili, huwezi ukapuuza hili kwa sababu licha ya kwamba aliahidi haya mambo kama nilivyosema mwezi Februari, hii ilikuwa ni hata kabla ya kuanza kwa ile vuguvugu la haya mambo ya Black Lives Matter, kwamba kutakuwa kuna mwanamke mweusi ambaye anamfikiria kwamba italeta ule muunganiko aliokuwa nao na Barack Obama, diversity mle ndani, lakini angeonekana msaliti na asiye na hisia na mguso wa jamii kama angepuuza hili hivi sasa. So lazima la kutumia hii movement ambayo inaendelea.
Unapozungumzia historia, Seneta Kamala ni nani hasa kiasi cha kuitisha mzigo huo Marekani?
Kwa ufupi sana, tuseme kwanza wanamfahamu Kamala Davis, Kamala Harris kama mwanamama mwenye miaka 55. Kwa hiyo atakuwa anaingia katika tiketi ikiwa na tofauti ya miaka 22 na mgombea wake ambaye ni Joe Biden, ni tayari na 77. Ni mwanasheria, ni mchumi, ni mwanasayansi wa siasa, kwa maana kwamba akihitimu shahada yake ya kwanza katika masuala ya sayansi ya siasa pamoja na uchumi. Ni mtu ambaye pia katika kamati ambazo ameshiriki amekuwa ni mtu ambaye ameonekana kuwa na uwezo mkubwa sana katika kuhoji maswali, lakini pia ni mpiga kampeni mzuri sana ambaye anaonekana kabisa kwamba anaelekea katika nafasi nzuri ya kuweza kushinda katika uchaguzi utakaofanyika mwezi Novemba.
Mchambuzi wa siasa za kimataifa Mubelwa Bandio akihitimisha mazungumzo nami. Nchini Rwanda, sheria ya kutotoka nje ilibidi kudhibiti maambukizi ya COVID-19 iliruhusu mpango wa kushangaza. Wagonjwa wa saratani walianza kupata dawa za kuwasaidia zilizotolewa na ndege zisizo na marubani almaarufu kama drones. Ndege hizo za kampuni ya Kimarekani za Zipline zilianza kufanya kazi nchini Rwanda mnamo mwaka 2016 zikisaidia kupeleka damu na dawa katika maeneo ya vijiji vilivyotengwa na maeneo mengine. Kutoka nchini Rwanda, Yves Bucyana ameandaa taarifa ifuatayo.
Ndege isiyo na rubani ikitoka kwenye kituo chake cha wilaya ya Kayonza inapeleka kifurushi cha dawa katika hospitali ya Kirehe karibu na mpaka wa Tanzania. Hutumia dakika 25 tu kwa safari ambayo gari lingetumia zaidi ya saa 2 kufikisha ujumbe. Hii ndiyo njia iliyoanza kutumiwa na wadau wa afya Partners in Health kufikishia dawa wagonjwa wa kansa. Daktari Bigirimana Jean Bosco ameiambia BBC kwamba bila mpango huo maisha ya wagonjwa wa kansa yangekuwa hatarini.
Iyi gahunda twayitekereje kuva aho icyorezo cya coronavirus gitangiriye mu Rwanda mu kwezi kwa gatatu k'uyu mwaka.
Wakati wa sheria ya kutotoka nje, tuliona kwamba ilikuwa ngumu kwa wagonjwa kusafiri kwenda katika hospitali kwa ajili ya kupata dawa za kansa.
Twaratekereje tuti ko zimwe mu ngamba leta yafashe harimo kuguma mu rugo, ni gute twafasha abarwayi bacu twari dusanzwe dukurikirana.
Mpango huu wa kutumia drone unasaidia wagonjwa wanaotumia dawa za vidonge na ndiyo wengi. Aina nyingine ya kansa ni vigumu kuwafikishia wagonjwa dawa kwa sababu lazima watibiwe na wataalamu.
Kuri iyi gahunda ya drone, abafata chemotherapy orale, IV chemotherapy.
Ndege za kampuni ya Zipline hufanya safari zaidi ya 20 kwa siku kusambaza dawa katika vijiji vya mashariki ya Rwanda. Blaise Musabe ni mfanyakazi wa kampuni hiyo.
The package which is inside is dropped with that parachute, goes down land and then from there, the drone knows that it has delivered and will then climb to reach the higher altitude and break down a passenger traveling, which was more than 45 minutes.
Ndege ikifika katika hospitali ama zahanati huondoa kifurushi cha dawa kwa njia ya kielektroniki, kisha inarudi yenyewe katika kituo chake cha kupakia dawa nyingine. Droni hutumia dakika 45 kwa safari ya masaa 6 ya kutumia gari.
Marie-Louise Gagoire ni mgonjwa wa kansa ya damu.
Nyibonye kuri drone byaramfashije kuko na
Droni ilitusaidia sana kutufikishia dawa hapa nyumbani. Walipoweka sheria ya kutotoka nje kutokana na COVID-19, nilianza kuingiwa na wasiwasi kwamba maisha yangu yatakuwa hatarini. Nafurahi sana mpango huu ulitusaidia.
natangaga amatike menshi.
Wagonjwa zaidi ya 270 wa kansa wameshasaidiwa kwa kufikishiwa dawa na drone tangu mwezi wa Aprili.
Ni taarifa yake Yves Bucyana.
Shughuli za uchaguzi zinaendelea nchini Tanzania ambapo mpaka sasa wagombea wa vyama 16 wamekushachukua fomu za kuwania nafasi ya urais kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa upande wa visiwani Zanzibar, licha ya mchuano kuonekana mkubwa kati ya Hussein Mwinyi, mgombea wa urais kupitia chama tawala CCM, na Maalim Seif Sharif Hamad wa chama cha ACT Wazalendo, wako wagombea wengine waliojitokeza. Mmoja wao ni Hamad Rashid wa chama cha ADC ambaye ni miongoni mwa wapinzani wachache wanaounda serikali ya umoja wa kitaifa ya visiwa hivyo. Nimezungumza naye, nimemuuliza nini changamoto ya kufanya kazi kwenye serikali ili hali yeye ni kutoka upinzani.
Kwanza niseme tu wakati tunaanza mwanzo kulikuwa na wasiwasi kwamba kweli nitaweza kutekeleza majukumu yangu bila ya kuleta mkwaruzano na mgongano ndani ya serikali. Na mimi kwa sababu ya uzoefu mkubwa sana niliokuwa nao alhamdulillah wa kazi za serikali toka awamu ya kwanza mpaka hapa nilipofika. Kama unakumbuka, nilikuwa kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni miaka 5. Kwa hiyo uzoefu huo nao wa kudeal na situations kama hizo ambazo zitatokea. Kwa moja ambayo nilikuta mapema ni wasiwasi. La pili ni kwamba huyu naye sipandikizi au basi kweli yuko katika mstari wa uzalendo, ulikuwa ni wasiwasi.
Wakati huu unagombea urais kwa chama cha upinzani ADC, unaeleweka kweli unapotekeleza majukumu yako ya kiuwaziri?
Ndio, kwa sababu mbili za msingi. La kwanza ni performance. Kwa hiyo kikubwa watu walikuwa wanaangalia ile performance kwamba huyu kumbe mtu ni performer, badala ya kuangalia chama gani anatoka na kadhalika. Kwa hiyo ile performance yako inaonekana hata kama ni mpinzani, lakini inaonekana kama huyu kweli anatetea maslahi ya nchi.
Naam. Sasa kwa mfumo ulivyo wa serikali Zanzibar, serikali kuundwa kwa umoja na sura ya vyama zaidi ya kimoja, ni rahisi kutekeleza ilani ya chama tawala ilhali mnaamini kwenye ilani zenu, mfano huyo ya ADC na maono yenu pia?
Mambo ya msingi kwa katika sera zote za vyama vyote ni kuwaletea maendeleo ya watu. Kama serikali imepanga kujenga barabara, inawezekana ni ile modality tu ya namna ya kutekeleza, lakini malengo ni yale. Sasa mnaweza kukaa kwenye baraza mkasema, jamaa, hii modality tumechukua nafikiri haitowasaidia, sisi tunashauri hili na hili na hili. Na kwa sababu mko pamoja na kikao, mara nyingi mnapata consensus ya kusema jamaa, hili linafaa. Kwa hiyo nasema kubwa ambalo naliona position na tatizo ni kutokuwa muwazi kwa lile ambalo unafikiria katika policy yako.
Ni mgombea nafasi ya urais Hamad Rashid wa chama cha ADC kama nilivyozungumza naye hapo awali, na moja kwa moja tunaelekea viwanjani kwake Yusuf Mazimu.
Nianze basi moja kwa moja na ligi ya mabingwa Ulaya. Ndoto za timu ya Wolves ya kutoa ubingwa wa ligi hiyo zimezimwa kwa uchungu usiku wa kuamkia leo baada ya kuchapwa 1-0 na Sevilla. Vijana hao wa Nuno Espirito Santo walipata nafasi nzuri tu ya kuweza kufunga, lakini nyota wake Raul Jimenez akakosa penalty. Sevilla mabingwa mara tano Europa League na ambao hawajapoteza mchezo katika michezo 19 iliyopita mashindano yote, sasa hivi watakichapa na Manchester United Jumapili ya wiki hii. Shakhtar Donetsk naye imetinga nusu finali kiulaini tu baada ya kuibabua FC Basel mabao 4-1 na sasa hivi itavaa Inter Milan huko Dusseldorf Jumatatu ya Agasti 17. Kwenye tennis, Serena Williams amemchapa Bernarda Pera kwa seti 4-6, 6-4, 6-1 katika mchezo wake wa kwanza kabisa katika kipindi cha miezi takriban 6 iliyopita. Serena sasa hivi anakutana na dada yake kwenye michuano hiyo ya Top Seed Open, Venus Williams ambaye amemchapa Victoria Azarenka kwa seti 6-3, 6-2. Na kwenye masumbwi basi, pambano la mabingwa wa zamani wa ndondi duniani Mike Iron Tyson na Roy Jones Jr limesogezwa mbele mpaka Novemba ya mwaka huu. Pambano hilo la kihistoria kabisa la kujiburudisha na hamasa pia lilikuwa lichapwe mapema ya mwezi ujao, lakini limesogezwa mbele ili kutoa nafasi ya watu wengi kuweza kuhudhuria pambano hilo. Nimeweza tetesi moja tu hapa ni kwamba kiungo wa Manchester City David Silva huenda akajiunga na Lazio mkataba wake unapomalizika hivi Manchester City.
Asante.